Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, maudhui yetu ya leo ni kama maneno matukufu niliyotanguliza kwenu yanayozungumza a'udhu billahi minash shaitani rajim, ataatuna dhukurana minal alamin. Nimechukua tu aya hiyo, lakini nahakikisha kwamba inafahamika. Hii aya inaendelea maneno yake, watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. Maneno haya yanalenga na yanazungumza zaidi kuhusiana na lile kosa kubwa la liwati. Huwa tunalizungumza kwenye darasa yetu kwa wale wawili watatu tunaokuwa tunashirikiana, lakini wengine wanakuwa na shughuli zao za maisha na mizunguruko hawayasikii. Kwa hivyo leo tunaleta kwenye hutuba kidogo tu. Allah anasema kwamba hivyo munawaendea wanaume katika viumbe vya Allah alalamin, watadharuna, na munawaacha ma khalaqa lakum, vile viumbe vya ambavyo au wale ambao khalaqa lakum, aliyoumba aliyokumbieni Allah, min azwajikum, miongoni mwa wake zenu, bal antum qaumun adun, lakini nyinyi ni watu mliokuwa mmechupa mipaka. Adun yani min alhalali, min alharam ila alhalali, mmechukua nafasi hii kutoka kwenye uharamu mkaipeleka kwenye halali. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni aya mbili hizo, lakini hasara yake au makusudio yake ni makubwa ambayo sasa hivi ndio tunayaona. Habari hii ilitokea kwa Nabii Luti alayhi salatu wassalam, kwa watu wake ambao ndiyo iliyokuwa kosa lao kubwa, ili kujifanya mabaradhuli. Nazungumza kile Kiswahili kilichokuwa kinaeleweka vizuri, kujifanya mabaradhuli, kwa lugha nyingine ya leo kujifanya mashoga, ambayo habari hii ndiyo sasa inapigiwa debe. Habari hii inapigiwa debe na ishafanikiwa. Makafiri washafanikiwa kuleta habari hii tangu kwa maombi mpaka sasa, sio kwa maombi tena, ni kwa nguvu. Maanake mpaka wanafikia wakati wanaleta vitu vya ajabu ajabu zaidi kutuharibia watoto wetu. Kwa hivyo kiufupi ni habari mbaya sana ambayo ilitokea wakati wa Qaumu Lut, na makafiri wameshafanikiwa. Kwani ndio lengo lao makafiri, kutaka sisi watutoe katika imani yetu na tukose pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Hakuna jengine. Wadda kathirun min ahli alkitabi, wanapenda wengi manasara na mayahudi, law yaruddunakum min ba'di imanikum, lau kama watakurejesheni nyinyi min ba'di imanikum, baada ya kwamba mshakuwa madhubuti, mshakuwa na imani, kufaran, wakurejesheni kwenye ukafiri wao, hasadan min indi anfusihim, ni chuki tu, ni hasadi tu ambazo ziko kwenye nafsi zao kwamba sisi ni watu wa motoni na watu wafanye tuende motoni na wao, ndio lengo lao, hawana jingine. Mbona hawaja wakitufundisha kutengeneza gari tukapata faida, ndege, hata kile kibiriti hawatufundishi, wanatuletea tu hapa, lakini wanatufundisha ushoga, wanatufundisha liwati. Vijana wetu wengi wameharibika, na sisi bado tupo tu. Hata angalau kuchukia huna uwezo, basi angalau unafurahi wewe. Kwa hivyo haya ni maneno yanazungumza yalitokea wakati wa Nabii Lut alayhi salatu wassalam. Allah anasema ataatuna dhukurana, hivyo nyie munawaingilia wanaume, ndio makusudio Sio mnaendea kwamba mnaenda kuzungumza nao tu, mnawaingilia wanaume katika viumbe vya Allah na mnawaacha wanawake ambao mlihalalishiwa katika njia za sheria, kwamba ukifanya hatua hii hatua hii wewe kashakuwa halali yako. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu. Vereje na unaacha ya halali unakwenda ya haramu.
Anasema Allah, bal antum qaumun adun, nyinyi ni watu wabaya mliochupa mipaka. Bimaana ukuchupa mipaka, mmeyachukua ya haramu mkayafanya ya halali. Hii ni jambo kubwa sana, ni kosa kubwa sana. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, liwati ni nini? Nasema mmoja katika wanazuoni wa kisasa Ibn Uthaymeen rahimahullahu anasema kwamba alliwat huwa jimau adh-dhakari lidhakari. Tukizungumza liwati tujue ni kitu gani? Ni maingiliano ya mume kwa mume, ni maingiliano ya mume kwa mume ambayo sasa hivi wamefikia watu wanatengeneza ndoa za jinsia moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana ni mambo ya msiba sana. Kwa hivyo jimai ni nini? Liwati ni nini? Anasema jimaun ni jimai adhakari lidhakari, mwanamme kumwingilia mwanamme mwenzake. Falidhalikum alfahishatu aladhimiyyu, hayo ni maovu makubwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tukumbuke kwamba habari hii ilitokea kwa Nabii Lut, kwa kaumu yake iliyokuwa kaidi, kaumu iliyokuwa mbaya. Walipoacha wale wake waliokuwa ni wahalali, wakaingia wanaume kwa wanaume. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno yake matukufu, Nabii Lut alayhi salatu wassalam aliwaambia watu wake katika maneno anasema, haulai banati hunna atharu lakum, hawa wanawake hunna atharu lakum, hawa ndio walio wasafi kwenu, hawa ndio waliokuwa wametakasika kwenu, kwa hivyo msinifedhehesha, fala tahzuni fi dhaifi. Wakati huo walitoka, napita kwa mkato, wakati huo walitoka malaika akiwemo Jibril kiongozi, wakapita kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu kwa ajili ya kwenda kuangamiza umma ambao tayari aduna umeshachupa mipaka. Wakafika nyumbani kwa Nabii Lut alayhi salatu wassalam, ndio wakaikuta hiyo habari, na inaonekana dalili ilijitokeza kwa sababu alipofika tu ile habari ilitoka kwamba kumekuja watu waliokuwa wazuri kabisa. Kwa hivyo leo mafanikio ni mazuri zaidi. Kwa hivyo moja kwa moja walipopata taarifa hiyo wakakimbilia kwenye nyumba ya Nabii Lut alayhi salatu wasalam, hawa watu waovu. Na walipofika malaika pia nao wapo, akiwemo Jibril kiongozi alayhi salatu wasalam. Ndiyo hapo aliposema haulai banati hunna atharu lakum fala tukhzuni fi dhaifi, hawa ni mabanati wao ni tohara kwenu nyinyi, msinifedheheshe katika wageni wangu hawa. Inasemekana katika maandishi walifika moja kwa moja mbio mpaka kwenye nyumba ya Nabii Lut alayhi salatu wasalam. Nabii Lut kuona katika hali hiyo kafunga mlango, wakawa wanasukumana baina ya Nabii Lut na watu wale watu wabaya, wao wanataka waingie ndani. Nabii Lut alayhi salatu wasalam anawazuia, na huko anasema maneno hayo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hii habari ikaendelea. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hii habari ikaendelea mpaka Jibril alayhi salatu wasalam akamwambia Nabii Lut alayhi salatu wasalam, inna rusulu rabbika lan yasilu ilaika, sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako, ni wajumbe wa Mola wako, Tumekuja kwa kazi hiyo moja tu. Lan yasilu ilaika, waache wala hawatokufikia wewe hawa, waache, fungua mlango. Lan yasilu, lan wanajua wenyewe hawatofanya mbinu zozote wakaweza kufika hapa, hebu fungua mlango. Anaambiwa Nabii Lut alayhi salatu wasalam na Jibril alayhi salatu wasalam. Jibril alayhi salatu wasalam akamwambia maneno haya baada ya kutamka maneno hayo matukufu, imdhi ya Luta, ya Lutu, hebu ondoka ewe Lut, anil babi, kwenye mlango ondoka. Imdhi ya Lut, ondoka ewe Lut, anil babi, kwenye mlango hapo. Wadai wa iyahum, niachie mimi hiyo kazi. Wadai wa iyahum, niachie mimi hiyo kazi leo, nipambane nao hao. Wala yeye hapambani, ni kutoka kwa amri ya Allah, kun fayakun tu, hana kupambana. Maana kupambana upige upigwe upige upige, lakini sio yes, hakuna kupambana. Akamwambia wadai wa iyahum, niachie mimi na hao. Fatanaha Lutun anil babi, yani tanaha ni kama alikimbia haraka, aliondoka kupata amri ile, ondoka, akaondoka kwenye mlango. Fakharaja ilaihim, Nabii Lut alayhi salam akawatokezea wale watu kwenye mlango, wakaona washapata nafasi. Baada ya kuwatokezea na mlango kwa wazi, basi fanashara janahahu fadharaba bihi darbatan, fadharaba bihi wujuhahum darbatan. Jibril alayhi salatu wasalam akanyosha bawa lake. Jibril alayhi salatu wasalam baada ya hapo, na wale watu wanataka kuingia ndani, hana uwezo, akanyosha bawa lake, fadharaba bihi darbatan, fadharaba bihi wujuhahum darbatan. Jibril akawapiga kipigo kimoja tu kwa bawa lake. Fasaru umyaan la yarifuna at-tariqa wala yahtaduna buyutahum, wakawa hawa watu umya hapo hapo walipofua. Unachezea amri ya Allah wewe. Hii ndio adhabu walioanza kudokolewa dokolewa kwanza. Wale waliokuja kujifanya wakubwa wenye nguvu waliparuzwa kwenye uso tu, basi wakawa umya, vipofu wote, la yurafuna la yaarifuna tariqa wala yahtaduna buyutahum, hawajui njia waliokujia wala hawazijui mwongozo wa nyumba zao, watakwenda wapi, ndio wanadada. Hapa ni mwanzo tu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Adhabu ilipoanza kwa watu waliofanya tendo hili la liwati, waliparuzwa uso tu kwanza hapo, halafu hapo hapo ndio akaambiwa Nabii Lut alayhi salam aondoke na achukue kila chake, isipokuwa ajuz, isipokuwa kile kizee aliyekuwa mke wake. Yeye alikuwa ni katika wale watu wanaoitwa, kuna lugha watu wanaita wale wavutizi wavutizi, ambao mpaka leo wapo watu wa design kama hizo, wanawake waliokuwa wanavutia vutia wanawake wake wa watu. Na huyo alikuwa katika nafasi hiyo, akaambiwa illa ajuzan, isipokuwa hicho kizee tu, huyo tena itamchukua. Fa asabaha, akapatwa na alichopatwa mke wa Nabii Lut alayhi salatu wasalam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma jaa amruna, wakati ilipofikia amri yetu sasa wa kwamba watu hawafai, hawafai. Na ndivyo ilivyo mpaka leo, hawa watu hawafai, pamoja na kwamba watu wa juu wanawapa nafasi, lakini hawa watu hawafai. Ilivyo lazima tukumbushane na watoto wetu, lazima tuwashitue, kwa sababu habari inazunguruka kila njia. Vijana wetu tuwaweke vizuri, tuwape dawa, tuwakumbushe kuhusiana na asi hili la liwati ambalo sasa hivi limetapakaa. Nilikwenda karibuni kutembea katika sehemu moja, sitaji ni wapi, basi nikaambiwa bwana, hapa kuna kijiji fulani karibu watu 70 vijana sasa hivi washakuwa mashoga, na hapa kijijini kwenu pana wawili sasa hivi washachipua tayari. Hiyo ni hasara, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu.
Tutakosa vijana shababi muslimina, tutawakosa. Mtu akishaingia katika hali hiyo, si mtendaji tena wa kazi, si mwanaharakati tena, na mwisho ni laana tu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, falamma jaa amruna, wakati ilipokuja amri yetu kuwaondoa na kuwafuta hao watu. Kuna ikhtilafu, wanazuoni wanasema hukumu yao hao wengine ni kuuawa tu, akiwemo Imam Shafi na wengineo. Abu Hanifa yeye anasema kwamba ni kutafutwa katika jengo refu alafu akaachiliwa chini na mawe baadaye akafuatia. Lakini kuna hadithi vile vile ambayo ni sahihi, Mtume anasema hawa wafukuzwe tu katika maeneo, wasiwepo hawa. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ili ni kosa kubwa, ni kosa kubwa lililowasababisha wenzetu wakaangamia. Na ndiyo makosa juu ya makosa yanapotokea au yalipotokea, wenzetu walikuwa wanaangamizwa juu ya kuangamizwa. Na sisi tusijiona kwamba labda ni ummati wa mwisho. Hapana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba musawwamatan alaihim wama hiya bidhallami lilabid, walipoangamizwa wakarushiwa na madongo walorushiwa, basi akasema musawwamatan alaihim, vile vidongo vile musawwamatan alaihi vina alama kwamba sio vile vya duniani, ni vidongo maalum vimeandaliwa kwa adhabu. Wama hiya minadhalimina bibaidi, anasema na hii adhabu hii waliopewa Nabii Lut haiko mbali kwa kila atakayefanya kosa kama hilo. Sio wao tu, haiko mbali kwa kila atakayefanya kosa hilo. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kama walivyofanya makosa waliopita na wakaangamizwa, na sisi upesi tuamkeni, upesi tuamkeni. Tunaona mabalaa yanakuja mbalimbali, tujitafuteni, tujitazameni. Na hili ni kosa kubwa la liwati, na ni kosa kubwa ambalo sasa hivi limetuharibia, linatunyang'anya vijana wetu na watu wazima. Kwa hivyo lazima tuzinduke, wakubwa na wadogo, tulipige vita ili jambo, si hivyo vinginevyo basi tutaangamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake mengine tujue kwamba kuna watu washangamizwa, anasema fakullan akhadhna bidhambi, kila nyima tuliwaangamiza kwa dhambi zao, au kila mtu tulimwangamiza kwa dhambi zake anazofanya. Faminhum man arsalna alaihi hasiba, kuna miongoni mwa nyima tuliwapelekea upepo mkali wenye vijiwe au changarawe, wakiwemo watu wa Nabii Hud alayhi salatu wasalam, ambao Mwenyezi Mungu anasema kwamba lam yukhlaq mithluha fil biladi, hajapata kuumba mfano wake katika dunia. Walikuwa wakubwa sana watu hao, lakini walifanya inadi, Mwenyezi Mungu akawapelekea upepo masiku 7 na michana 8, walianguka wakawa kama magogo ya mtende. Wa minhum man akhadhathu sayha, na miongoni mwa hao wamo ambao walichukuliwa na ukelele tu, wakiwemo watu wa Nabii Saleh alayhi salatu wasalam. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na wamo miongoni mwao tuliowazamisha kwenye ardhi, akiwemo Qarun, kaangamizwa na mali yake kwa makosa aliyofanya. Wa minhum man aghraqna, na wao miongoni mwao ambao tuliwazamisha katika bahari, wakiwemo watu wa Firaun, Firauni mwenyewe na jamaa zake. Kwa hivyo hao wote walifanya maasi wakaangamizwa. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujue kwamba hili jambo si jepesi, lazima tulipige vita, tulichukie, tupeleke juhudi zetu tunavyoweza, tuhakikishe kwamba ili jambo la liwati, ili jambo la mashoga, ili jambo la mabaradhuli linaondoka. Yaani vijana wetu kama hao waliokuwa tumewazaa madhubuti, halafu wanakuwa mashoga bwana. Anakuja mtoto hajiwezi tena, tabani. Wewe ambaye umemzaa, nimezaa simba. Siku hizi watu hawazai simba, wanazaa majike. Wote majike. Sio nyie lakini Sio nyie. Kwa vitendo, vile vitendo. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hili jambo tuliangalieni vizuri, lakini pia na vijana wetu tuwape masomo kila baada ya muda, tusiwaachie tu wakenda huko wakenda huko, Wanakwenda mkoa, wanakwenda Entebbe, wanakwenda wapi? Wamerudi watoto vijana, tutawaachia wana na uhuru wao, waachie. Ndio hatima yake tutaangamizwa. Wazee, inshallah tujitahidini kwa hilo ili tupate nusra, tusije tukaja tukageuzwa kama hao waliokuwa wamepita. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinun tardawnaha ahabbu ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najatat taibin.